Njia ni mbili, lakini amerudi yeye amekuchagulia hapa hivi. Kwani unaona alikuwa hana akili? Amen. Unadhani alikuwa hana akili? Anakuambia kabisa, yaani amekuonyesha ingia kupitia mlango huu. Lakini sisi Wakristo wa leo tumekuwa Wakristo wa kukaidi. Amen. Tumekuwa Wakristo wa kufanya nini? Wa kukaidi. Utaambiwa hii ndiyo njia ya kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Acha hivi, hivi sivyo, enenda hivi. Lakini tumerudi sisi sisi. Amen. Tumeacha yale ambayo ni ya kutuokoa, ni ya kimungu, tumefuata mambo ya kidunia. Haleluya. Amen. Huu mlango mpana, hii njia pana ni yale mambo yetu ama ni yale mambo ya kidunia ambayo Wakristo hatutaki kuyaacha. Amen. Na huu mlango mwembamba, haleluya, na njia nyembamba, amen, ni yale mambo ya kimungu ambayo sasa tunaambiwa acha hivi, fuata hivi, lakini tumeacha yale ambayo ni mambo mazuri, tumeacha yale ambayo ni mambo ya kutuokoa kama Mkristo. Amen. Tunafuata mambo ya dunia hii. Haleluya. Amen. Anasema ingieni basi kupitia huu mlango mwembamba, maana njia ni pana. Yes, ni pana kweli, lakini hiyo njia siyo, inapoteza. Haleluya. Haka kanjia hapa ambapo nakaona haka akaendi mahali hapo ndo kanaelekea huko kwa Yesu. Haleluya. Lakini sisi tumekuwa wakaida hapa hivi, tumefuata mambo yetu. Haleluya. Labda utaambiwa ama utaonywa, hey, Daudi, hivi unavyofanya sivyo, basi ni heri ugeuke, turn to this side. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa maybe pasta akikwambia hapa hivi ni pasta, unaona huyo pasta naye kwani atanipangia aje? Haleluya, vijana mko? Amen. Kwani ananipangia aje? Haleluya. Unasahau ya kwamba anayekuonya amekupenda. Amen. Lakini sisi Wakristo wa leo, ugonjwa wa Wakristo wa leo, amen, ni kukataa kukemewa. Haleluya. Ugonjwa wa Wakristo wa leo ni kukataa kukemewa. Hey, Daudi, hivi unavyofanya sivyo. Unajua mpaka mtu kama yeye anaweza acha kanisa huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Amekemewa, ameambiwa acha hivi. Haleluya. Tutaona hapa kuna mambo ambayo yametufanya sisi Wakristo kutukosesha kushika njia mwafaka ama njia ya kutufikisha mbinguni. Yametutenga na utukufu wa Mungu, yametutenga mbali na uso wa Mungu, Yaani yameweka uhusiano wetu na Mungu mbali sana. Haleluya. So nataka tuone hapa hivi ni njia gani ambayo tukishika hapa hivi tunaweza tukafika kule mbinguni. Haleluya. Na tukaenda imba kule. Unajua kazi ya kule tunakuwa ni kuimba kule na kusifu. Haleluya. So tunataka tuone, naomba mnisomee Zaburi, kitabu ni cha Zaburi 16, kitabu ni cha Zaburi 16 mlango wa 3. Zaburi 16 mstari ni wa 3.
Tasoma Zaburi mlango wa 16 mstari wa 3 inasema,
Amen. Yes.
watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezewa nao.
Haleluya. Hapa tunaambiwa watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, na hao ndio niliopendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema utakatifu, what does I mean? Ninamaanisha hivi: kuwa mtakatifu kama vile ambavyo unaweza kutunza mwili wako, amen, ukawa safi, ukaoga vizuri, ukavaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile katika roho pia kuna utakatifu ambao tunapaswa pia kudumisha kama vile ule mwili wako unavyopenda. Haleluya. Ili kwamba tunawiri katika mambo ya Mungu. Amen. Ni lazima tudumishe usafi wa ndani. Ni usafi gani huu? Usafi ninaozungumzia hapa ni usafi wa moyo. Haleluya. Amen. So sisi kama Wakristo tunapaswa kuwa wasafi. Amen. Kuwa watakatifu. Haleluya. Tutakuwaje watakatifu kama Wakristo? Nimesema nafundisha, unajua mwalimu ana maswali mengi. Reason hayo maswali anataka mwanafunzi aelewe. Amen. Yes. So tutawezaje kuwa watakatifu? There is some things, ama kuna mambo ambayo ni lazima sisi kama Wakristo, amen, tunapaswa kuyaacha ama kujitenga nayo. Haleluya. Kuna mambo gani? Mambo ambayo kama Mkristo unapaswa kujitenga na hayo kabisa. Acha nitumie neno kabisa. Amen. So, ili kwamba tuweze kujenga uhusiano mzuri na huyu Mungu, ili kwamba kama wa Mkristo ama kama Wakristo tuweze kujitayarisha ni kwa ajili ya utukufu ujao. Amen. Tunapaswa kuwa watakatifu. Haleluya. Sijui naeleweka. Nimesema huu ujumbe nilikuwa sikupanga lakini nimeletewa tu. So nilikuwa nataka niache pia, lakini sasa ukaja na mkazo fulani hapo hivyo, so ikabidi niache ule mwingine nichukue huu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nataka tuangalie kitu hapa hivi. Nimesema ya kwamba tutawezaje kuwa watakatifu? Kuna mambo ambayo kama Wakristo ni lazima tuyaache. Amen. Ndio maana Wakorintho wa pili mlango ule wa 5 mstari wa 17 akawa anazungumzia pale, anasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Amen. So kitu ambacho kinatuweka sisi Wakristo wa leo kutokuwa watakatifu, kutokuwa wasafi, amen, ni kwamba tumekataa kuacha yale mambo ya kidunia ambayo si ya Mungu, na tumefuata hayo mambo ambayo tunapaswa kuyaacha. Amen. Hapa anatuambia ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. So as a Christian, umetoka kule hivyo, kama ulikuwa ukifuata mambo ya kidunia, kama Daudi, labda nilikuwa mwasherati kule, leo hii nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nafaa kuacha kabisa hayo mambo. Haleluya. So that niweze kujenga uhusiano mzuri na huyo Mungu wangu. Amen. Maana usipoacha, maana usipojitenga na hayo mambo hapo hivyo, hakuna venye utaweza kuconnect. Amen. Haleluya. Utaweza kuungana ama kuwa na umoja mzuri na huyo Mungu. Amen. Manake Mungu mwenyewe anasema kama nilivyo mtakatifu, nyinyi nanyi iweni watakatifu. Utatoroka aje? Utatorokea wapi? Manake kila mahali ni yeye anasema ya kwamba uwe mtakatifu. Haleluya. Nataka tuangalie watu hapa. Kuna watu watatu ama kuna watu wa viwango vya aina tatu. Msomaji, naomba unisomee kitabu cha Ufunuo. Kitabu ni cha Ufunuo 3:3 mstari wa 14. Anzia hapo mstari wa 14. Nataka kuangalia hapa. Kuna Wakristo wa aina tatu hapa. Amen.
So nataka tusikie, alafu nijiangalie mimi Daudi niko Mkristo wa aina gani? Amen. Yes, labda niko hapa, niko lakini sijijui niko wapi. Labda niko hapa sijitambui. Amen. Nataka tuone hapa hivi. Tafadhali kama umepata.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 14.
Yes.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika.
Geuza hiyo Laodikia, sema CWC. Amen. Aha.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko CWC andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Mhm. Mm. Yes. Yes. Endelea.
Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Yes. Aha.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Aha. Yes, endelea.
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto,
Mhm. Yes. Aha.
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Amen. Pakia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kuna watu wa viwango ama kuna watu wa viwango vya aina tuseme kama tatu hapo hivyo. Anasema ya kwamba nayajua matendo yako, ya kwamba nini? Hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri ama ingekuwa bora uwe baridi ama uwe moto. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile sisi kama Wakristo pia tumekuwa Wakristo wa hizo aina hapo hivyo. Labda kwa kanisa utapata kuna mwingine anampenda Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule labda anafanya kusukumwa, labda nisipoenda kanisani pasta ataniambia nini? Labda nitaulizwa maswali na pasta, labda pasta atanipigia anaambia ni kwa nini haujafika kanisani. Na kuna mwingine pia yeye anakuja tu na hajui anachokifuata. Amen. Yaani kujisukuma tu, acha niende, labda naenda angalia muziki, wanapiga vipi muziki hao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tunaambiwa ya kwamba kuna hapa tunaona ya kwamba kuna mtu mwingine hapa akiwa ni kiwango tuseme ni cha juu ama ni cha moto. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna mwingine ni kiwango cha katikati, ni yule wa vuguvugu. Sasa hajulikani yuko huku, hajulikani yuko huku. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitisha Wakristo utamwona hapo pia, ukiitisha kule kwingine pia utamwona. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna yule mwingine ni mtu wa kiwango cha chini, huyu Mkristo wa kiwango cha chini. Huyu sasa ni yule baridi. Amen. A church goer. A church goer. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa nataka tuone huyu mtu wa kiwango cha juu ambaye Mungu anasema ya kwamba ni heri ungekuwa moto. Tunamzungumzia mtu ambaye ni moto sasa, Mkristo ambaye yuko moto. Amen. Amen. Huyu ni mtu ajuaye kutenda mapenzi ya Mungu. Amen. Huyu ni mtu ajuaye kutenda mapenzi ya Mungu, aliyeshinda kila aina yote ya uovu. Amen. Hapa sasa tumerudishwa pale kwa kuwa watakatifu. Amen. Ili kwamba sisi tuwe Wakristo ambao ni Wakristo wa kumpendeza Mungu, ni Wakristo wa kiwango cha juu, ni Wakristo ambao wako moto. Amen. Ni lazima tujitahidi kushinda uovu. Amen. Amen.
Amen.
So tunarudi pale kwa kuwa watakatifu. Amen. Alafu tunaona hapa kiwango cha kati, uvuguvugu sasa. Haleluya. Huyu ni mtu ajuaye mapenzi ya Mungu wala hataki kuyatenda. Amen. Huyu ni mtu ajuaye mapenzi ya Mungu wala hataki kuyatenda. Amen. Na hivyo ndivyo ilivyo katika makanisa ama katika Wakristo wa leo. Tunajua kweli, tunajua ukweli, lakini hatutaki kufuata. Amen. Hapa nikasoma kuna mahali kama sijakosea ni Yakobo 4:17, ikawa inasema ya kwamba basi yeye ajuaye kutenda mema wala asiyatende, kwake yeye ni dhambi. Amen. Yaani unajua ukweli lakini unakataa kuutenda. Amen. Yaani unajua kweli na unakataa kuitenda. Amen. Anasema ya kwamba yeye ajuaye kutenda mema wala asiyatende, kwake huyo ni dhambi. So tayari hapo umemkosea Mungu, maana unajua huo ukweli na umekataa kuutenda, umejitenga. Amen. Unasahau kuwa ni kujidanganya mwenyewe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Gusa hao wanaosinzia, nataka hizi habari ziwafikie. Amen. Unajua ukweli uko wapi, alafu unakataa kutenda, tayari hiyo ni dhambi. Amen. Na kiwango cha chini ambacho ni kiwango cha ubaridi. Huyu sasa ni mtu ambaye anaenda kanisani ila hana ufahamu wa kimbinguni. Amen.
Huyu ni mtu anaenda kanisani wala hana ufahamu wa nini? Wa kimbinguni. Tuko hapo.
Amen.
Kuna wengine hata hawaoti. Amen. Si tuko na hizo hali ubaridi sasa. Yaani wewe katika ulimwengu wa roho hautaki kujua kunaendelea nini. Laiti ungejua vile vita ambavyo viko katika ulimwengu wa roho ungeamka. Amen. So tuko hapa, ama labda ni Wakristo wa kwengine huko. Amen. Tuko na uvuguvugu ili kwamba tufike kule mbinguni. Nataka niwaambie leo, ni lazima tuache uvuguvugu. Amen. Ili kwamba tufike mbinguni, ni lazima tuache huu ubaridi mwingi. Amen. Tuache kujidanganya na mambo ambayo yanatupotosha. Amen. Mambo ambayo si ya kimungu. Amen. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie kitu. Adui mkubwa ambaye anaweza kukutenganisha na Mungu. Adui mkubwa ambaye anaweza kukutenganisha na uhusiano mzuri wa Mungu. Amen. Sema moyo, moyo na mwili.
Moyo, moyo na mwili.
Na mwili.
Na mwili.
Amen. Yasiwe ni maneno yangu. Naomba msomaji unisomee kitabu cha Yeremia, Yeremia 17 mstari ule wa 9 na wa 10. Mstari ule wa 9 na wa 10. Yasiwe ni maneno ya Daudi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma Yeremia mlango wa 7 mstari wa 9 na wa 10.
Mlango wa 17 mstari wa 9 na wa 10.
Amen. Nasoma.
Naam.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Hebu rudia.
Yeremia mlango wa 17 mstari wa 9. Nasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Yes, endelea.
una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
Aha. Amen.
Mimi.
Paki hapo basi. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. So nimekwambia adui mkubwa ambaye anaweza Kutenganisha na Mungu ni moyo wako. Hapa tunaona ya kwamba anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, alafu una ugonjwa wa kuua. Sema kuua. Amen. Anasema ni nani basi awezaye kujua? Amen. Anasema mimi Bwana nauchunguza huo moyo. Amen. So wewe mwenyewe uko nao lakini haujui kuwa unaweza ukakutenganisha na ufalme wa Mungu, kuwa unaweza kukutenganisha na Mungu wako, kuwa unaweza kukuongoza mambo ambayo hayastahili, lakini Mungu anajua. Amen. Hivyo basi, ili kwamba usitoke katika utukufu wa Mungu, ili kwamba usitoke katika uwepo wa Mungu, chunga huo moyo wako. Amen. Haleluya. Huo moyo wako ndio unaweza kukudanganya hapo hivyo ukaweza kumkosea Mungu. Haleluya. Na adui wa pili nikasema ni mwili. Sema mwili. Mwili. Nimesema ni mwalimu na wewe ni mwanafunzi, mbona uongee? Haleluya. Tukisoma Wagalatia 5:16 ama anze hapo 17, tuone mwili venye uko adui na wewe. Amen.
Nitasoma Galatia 5:17 nasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho,
Aha. Aha. Aha.
na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Nina. Amen. Yaani mwili umetamani ukipingana na hiyo roho. Amen. Unajua kazi ya mwili ni kupingana na roho. Wewe haujui. Amen. Na roho nayo inapingana na mwili. Sasa basi, huu mwili wako umefanya mpaka unakusababisha hauwezi kufanya kile Mungu anataka. Ni nini? Mwili. Amen. Hivi niulize. Amen. Niulize, unadhani ukiambiwa chukua maombi, kwa mwili wao unapenda? Amen. Yaani chukua maombi, maombi ya siku 3. Unadhani mwili utafurahia? Amen. Huu mwili hautaki kuteseka. Ndio maana hata ukaambiwa chukua maombi, ni lazima utadoji. Amen. Ni kwa sababu gani? Huu mwili hautaki kuteseka. Ndio maana tunaambiwa kwamba mwili umetamani sana kupingana na roho, na roho kupingana na mwili. Mwili ukisababisha kutompenda Mungu. Amen. Tunakuwa pretenders eti tunampenda Mungu, lakini hatutaki kufanya kile Mungu anataka. Kwa sababu gani? Mwili. Amen. Kwa mfano, Ijumaa tuko na kesha. Amen. Ni wangapi watakuja? Watu watanyosha mikono karibu wote. Mama, unajua ile kesha itakuwa na watu wangapi? Unajua ni sababu gani? Ni mwili umekwambia kwamba si umechoka we nawe, taenda next Friday. Umekwepa. Friday ikifika, nitaenda hiyo nyingine. Amen. Hiyo nayo unakwepa. Amen. Kazi ya mwili umetutenganisha na uwepo wa Mungu. Amen. Huu ujumbe ni mrefu, sitaenda ndani sana vile. So, jambo la pili ama njia ya pili ya sisi wa Kristo ili tufike mbinguni, nikasema ya kwamba ni lazima tuondoe uvuguvugu na ubaridi ndani yetu. Tuache kuwa Wakristo wa kujifanyisha. Amen. Eti wewe una pretend ya kuwa unampenda Mungu, lakini uko mbali na yeye sana. Amen. Hapo anasema kwamba ni heri ungekuwa moto ama baridi, maana usipofanya hivyo basi nitakutapika. Unajua huyo Mungu anaweza kukutapika kivipi? Umewahi kujiuliza? Amen. Je, umewahi kujiuliza hili neno nitakutapika? Unajua atakutapika kivipi? Ha? Haleluya. Akikutapika anajitenga na wewe. Amen. So kama ulikuwa ni mtu ambaye uko karibu na yeye,